Na dalili juu ya as-salatu ala al-fajiri al-munba'ithu fi al-ma'asi, sala juu ya mtu muovu kumsalia akifa ambaye amejipeleka katika maasi sana. Tukaziona ahadithi za mtume namna gani zilivyokuja na ikhtilafu za maulama juu ya kitendo hicho cha kumsalia ambaye ni muovu aliyekwenda kwenye maasi. Katika khitilafu hizo, wakhtalafa ahlul ilmi, tulisema katika kurasa nambari 84, wamekhitilafiana wana wa vyuoni fi hadha, juu ya jambo hili la kumsalia mtu muovu. Faqala ba'dhum, tukasema kwamba walisema baadhi yao, yusalli ala kulli man salla lilqiblati, mtu atamsalia kila ambaye amewahi kusali kuelekea Alkaaba, na vile vile wa ala qatili nafsi, juu ya ambaye ni muuaji wa nafsi yake. Lakini hii ni kauli ya upande mmoja, nao ni kaulu Sufyani Thauri wa Ishaqa. Katika maimamu Sufyani Thauri amesema atasaliwa hata kama amejiua mwenyewe. Sisi tumeona kitendo cha mtume kuwa amejiepusha, lakini akaliwacha lile jambo ya kwamba ni kitu jaiz kusaliwa na watu wengine, lakini mtu kama yeye hafai kusalia. Waqala Ahmad, amma kwa upande wa Imam Ahmad bin Hanbali, yeye kasema la yusalli al-imamu, kwa upande wa imamu wa msikiti au mtu ambaye ana madaraka ya wadhifa katika dini, hatosalia yeye ala qatili nafsi, juu ya muuaji wa nafsi yake kama alivyofanya mtume. Lakini wayusalli alaihi ghairu limam, wataweza kumsalia watu wengine wa kawaida asiyekuwa imam, kama alivyofanya mtume mwenyewe, na hakuwakataza watu wengine wasimsalie, lakini yeye kajiengua. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na katika darasa hiyo iliyopita tulimalizia maneno, na akasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah fi ikhtiyarati, kwenye kitabu Ikhtiyarati kwenye sahifa nambari 52, akasema waman imtanaa min as-salati ala ahadihim, na yule ambaye amejizuilia kutokana na swala ya mmoja katika watu kama hao waovu, yuni anamkusudia hasa alqatilu, aliyejiua, walghalu, na aliyefanya khiana, kwa mfano akaficha katika mali ya ngawira kabla ya kugawiwa na amiri, walmudayanu, na yule mwenye madeni, alladhi, ambaye laisa lahu wafaun, hanacho cha kukilipia. Anasema Ibn Taymiyyah, yule ambaye amejizuilia kuwasalia hawa, zajran liamthalihi, ili kuwakemea na kuwagombeza na kuwakaripia watu walio mfano na yeye, waone kwamba mwenzao hakusaliwa. An mithli fi'lihi, anawakataza kutokana na kitendo kama alichofanya mwenzi wao. Kana hasana, kama atajiengua mtu basi imekuwa ni jambo zuri hilo katika dini, kwani anafata mwendo wa mtume. Mtume kajiengua, hakusalia, basi kama atajiengua, anasema Ibn Taymiyyah ni vizuri. Walau imtanaa fi dhahiri, hata kama atajiengua pale kujizuilia kule, fi dhahiri, katika dhahiri ya watu, lakini wadaa lahu fil batin, kwa kuwa ni muislamu mwenziwe na hajijui yeye atamalizika vipi, akatumia nafasi yake ya kumwombea dua, lakini fil batin, siri nyumbani huko pale mbele za watu akajiepusha kusalia kama alivyojiepusha mtume, lakini kule siri mwenyewe nyumbani, kama ataomba dua Ibn Taymiyyah yeye anasema haya, akifanya hivyo liyajmaa baina almaslahataini, ili akusanye baina ya maslaha mawili, kana aula, itakuwa kwake ni bora zaidi, min tafwiti ihdahuma, kuliko kupitwa na moja katika maslaha mawili hayo. Hii lakini ni rai ya mwanachuoni Ibn Taymiyyah. Hadithi ya tatu katika mambo hayo ya kuwasalia watu kama hao ilikuwa an Zaid ibn Khalid, kutokana na Zaid ibn Khalid fi hadithi imtinai nabii, yeye moja kwa moja amezungumzia kuhusu hadithi ya kujizuilia Mtume sallallahu alayhi wasallam min as-salati ala al-ghali, kutokana na kusalia juu ya yule aliyeficha mali ya ngawira akafanya khiana. Wa qawluhu li ashabihi, na tamko lake bwana Mtume kuwaambia masahaba wake, aliwaambia nyinyi kwa upande wenu, sallu ala sahibikum, salieni juu ya mwenzenu, lakini mimi simo. Sallu ala sahibikum inna sahibakum, mimi najitenga kwa sababu huyu mwenzenu ghalla fi sabilillahi, amefanya khiana katika dini ya Mwenyezi Mungu, amebania kitu katika mali ya ngawira ambayo kabla ya kugawiwa akaficha kitu ambacho thamani yake hakizidi kuliko dirham 2. Lakini ndo binadamu kaona kile kitu yeye kama cha upuuzi, hakina neno, akachukulia kitu kidogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa lile. Hadithi hiyo akhrajahu ashabu sunani, walitoa watu wa sunna bisanadin sahihin, kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi, ala ma sabaqa bayanuhu, juu ya yale yaliyotangulia ubainifu wake, inda almas'alati as-sabi'i wal khamsin, katika mas'ala nambari 57. Huko tunakotoka huko tulikuta hadithi hiyo ya Mtume aliyesema sallu ala sahibikum, na tumeisoma katika kipindi cha karibu si zamani sana, kwani hivi sasa tuko katika masala nambari 59 na hiyo ilikuwa nambari 57. Sasa tunaingia katika maudhuu al-khamis, maudhui ya tano juu ya kusalia sasa mwenye madeni. Nini hukumu yake mtu mwenye madeni na hukumu ya kusaliwa? Al-khamisu, maudhui ya tano katika sala ya jeneza ni kuhusu al-mudayyanu, mtu mwenye kudaiwa. Alladhi, mwenye kudaiwa ambaye lam yatruk min almali, hakuacha duniani katika mali, ma yakdhi bihi dainahu, ya kuweza kutosha kulilipa deni lake. Nini hukumu yake huyu? Hukumu yake fa innahu yusalla alayhi, iko sheria ya kusaliwa yeye juu yake. Na kama Mtume aliacha kusalia wenye madeni, wa innama taraka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliwacha kuwasalia wenye madeni awali amri, katika siku za mwanzo mwanzo wa Uislamu, kabla ya Mtume kupata chochote katika Baitul Mal, alikuwa anajizuilia kumsalia mwenye madeni, kama kuwaonyesha kwamba mtu asikubali kufa hali ya kuwa anadaiwa, atakwenda mbele ya Mola wake katika hali ngumu, mpaka waridhike wale wenye kumdai wamsamehe au awalipe. Maana hiyo ni katika upande wa haqul adamii, haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu Mwenyezi Mungu kamwachia mwanadamu mwenyewe asamehe, yeye kajitenga, hayumo. Yeye madhambi uliokosana wewe na yeye yuko tayari kusamehe, lakini kama kuna haki ya mwanadamu umemdhulumu haki yake kwa namna yoyote ya kudhulumu, wasijokadhani watu hapa deni lenyewe ni deni la kudaiwa pesa tu, kuna madeni chungu nzima. Anaweza mtu anadai kwamba kasengenywa sana, amesemwa sana, amedhulumiwa. Siku ya Kiyama waliomsengenya itabidi watoe thawabu zao kumpa yeye. Hawana, itabidi madhambi ya huyo waliyemsengenya wachukue wao, na hatimaye iwe ni hasara kubwa ya kuingia motoni. Hivi ndivyo Uislamu ulivyoweka mambo kwa usawa kabisa.
Huenda dhulma yenyewe ikamzulia uongo katika tendo ambalo hakulifanya. Mwenyezi Mungu hatasamehe kosa hilo, labda asamehe mwenyewe, labda ende akamtake radhi na awe kamsamehe kilillahi, hana kitu chochote kwenye moyo wake, hapo itakuwa mambo yamekwisha. La kama si hivyo, yaumul qiyama itakuwa tena kazi ni ile ile ya kuchukuliwa thawabu za mmoja kupewa mwingine, au kuchukuliwa dhambi za mwingine kupewa huyu. Basi Mtume aliacha kuwasalia wenye madeni kama anaonyesha tu kuwa jambo hili ni kubwa sana akhira, kwani ni katika mambo ya haki ya mwanadamu. Lakini baadaye akawa Mtume kaifuta hukumu hiyo ya kutokusalia, akawa anaamua yeye mwenyewe kuwasalia wenye madeni, kama tutakavyoona huku mbele tunapokwenda katika mfululizo wa mlango huu. Wafihi, na katika jambo hili la kumsalia mwenye madeni, ahadithun, kuna hadithi kadhaa wa kadhaa ambazo zimekuja kushuhudisha jambo hilo. Ya kwanza katika hadithi hizo ni hii ifuatayo: An Salamata ibn al-Aqwa kala, kutokana na Salamata ibn al-Aqwa amesema, kunna julusan inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi masahaba tumekaa kwa mbele ya Mtume tunapokea chochote pale cha mawaidha. Idh, mara kwa ghafla, utiya bijanazatin, likaletwa jeneza pale. Faqalu, wenye maiti wao wakasema kumwambia Mtume, salli alaiha, tunakuomba ya Rasulullah, msalie huyu maiti wetu. Faqala, Mtume akauliza, hal alaihi dainun, je, huyu analo deni anadaiwa? Qalu, wakajibu la, hana deni. Qala, Mtume akauliza tena, fahal taraka shay'a, je, ameacha chochote kile katika mali ya kurithiwa na watu wake? Qalu, wakasema la, hakuacha vile vile. Fasalla alaihi, Mtume akamsalia maiti ambaye hana deni na hakuacha kitu cha kurithiwa, akasalia Mtume maiti hiyo. Thumma utiya bijanazatin ukhra, kisha likaletwa pale jeneza jengine. Faqalu, wenye maiti wakamwomba Mtume wakamwambia, ya Rasulullahi salli alaiha, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu swali juu ya jeneza hili maiti wake. Qala, Mtume vile vile kama maiti wa mwanzo akauliza, hal alaihi dainun, je, huyu maiti kuna juu yake deni lolote anadaiwa? Qila, pakasema naam, deni lipo, anadaiwa huyu. Qala, Mtume akauliza, fahal taraka shay'an, je, kaacha chochote katika mali yake huyu bwana? Qalu, wakasema thalathata dananirin, ameacha dinari 3. Qala, Mtume akasema mwenye kusimulia hadithi hii ya kwamba faqala biasba'ihi, faqala biasabi'ihi, Mtume akasema au akafanya kwa vidole vyake, thalatha kayatin, ameacha viji pesa vitatu hivyo, dinari 3 hizo, atarithi nani? Aache nani? Na deni lake atalilipa saa ngapi huyo? Alichokiacha ni dinari 3, naye maiti ana deni. Oh, kaacha kitu hicho tu. Basi Mtume moja kwa moja akaamua, fasalla alaiha, akamsalia maiti huyo. Tutaona mbele huko Mtume atakuja na maneno ya kwamba yeye ndiye mdhamini wa kuwalipia Waislamu wote madeni yao. Mbele tunakwenda huko, anasalia kwa sababu sasa Baitul Mal imeshaingia mali ya kutosha, na hapa Mtume kachukua nafasi, mimi sasa ndiye mshughulikiaji wa hali za Waislamu. Kila mwenye nia ya kulipa deni akashindwa kulilipa, mimi nitasimama siku ya Kiyama kumlipia au kumfanya aweze kulipa na kisha aingie peponi.
Thumma utiya bithalitha, kisha mtume akaletewa maiti watatu. Faqalu, wakasema wenye maiti, salli alaihi, ewe bwana mtume msalie huyu maiti. Qala, mtume akauliza, hal taraka shay'a, je ameacha chochote katika mali ya kurithiwa? Qalu, wakajibu la, hana kitu huyu. Qala, mtume akauliza tena, hal alaihi dainun, je analo deni anadaiwa huyu? Qalu, wakasema thalathatu dananir, anadaiwa dinari 3. Qala, hapa mtume akarejea tena kule kule anakotoka, ya kwamba kuwafahamisha watu kama kuna kitu haki adamii, msije mkaona ninasalia sasa mkaona yamekwisha yale, sasa basi yamekwisha yale, hichi kitu ni kizito bado. Hapa mtume akarejea tena kuambia watu, sallu ala sahibikum, haya mswalini nyie mwenzenu, mimi naondoka, naonda zangu. Pale pale mtu mmoja akaona uchungu kuwa mtu mwenzao hatoswaliwa na mtume, kwa hivyo kakosa bahati kubwa, kakosa baraka kubwa, amekosa kuombewa na mtume. Qala rajulun min al-ansari, akanyanyuka mtu mmoja katika watu wa Madina Ansari, yuqalu lahu, anaitwa mtu huyo Abu Qatada. Abu Qatada akamwambia bwana mtume, salli alaihi ya Rasulallah, na kuomba umsalie mwenzetu huyo mtume, wa alayya dainuhu, na hicho anachodaiwa ni juu yangu mimi kukilipa, nachukua dhamana nitalipa mimi, huyu mtu asaliwe tu, naomba umsalie. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari wa Ahmad, wa ziyadatu lahu, na hiyo ziada iliyokuja, yani qala rajul min ansari yuqalu lahu, ziada hiyo ni yake yeye huyo Ahmad bin Hanbali. Wa rawa minhu an-Nasai, na amesimlia kutokana huyo huyo Ahmad Imam Nasai alqissatu thalitha, hichi kisa cha tatu kakitoa Nasai vile vile kutokana na Ahmad. Hiyo ni hadithi ya kwanza kuhusiana na kusaliwa wenye madeni na kauli ya mtume aliyoitoa, mswalieni nyinyi mwenzenu, na akatokea mtu akachukua dhamana, mimi naomba swaliwe na mimi nitamlipia yeye. Huko mbele itakuja maelezo zaidi kwa mtume aliswalia pale au hakusalia. Hapa kakata katikati hadithi kuimaliza. Ya pili sasa, an Abi Qatada radhiyallahu anhu, kutokana na huyo Abu Qatada ambaye alimwomba mtume asalie hiyo maiti na yeye atalipa. Sasa nasimulia yeye hadithi, amesimulia nahwu alqissati thalitha, mfano wa hadithi kama kisa cha tatu kilivyotajwa, ambacho yeye ndo aloombea kwa mtume asalie. Fi hadithi Salamata ibn al-Akwa, katika hadithi ya bwana Salama ibn al-Akwa, wa ruwiya alladhi qablahu, na imesimuliwa ile ambayo iko nyuma yake, wa fihi, na ndani yake kuna maneno haya yafuatayo. Kwa Abu Qatada alimwambia mtume hivi, araaita, bwana mtume unasema tusalie sisi wewe na zako, unaonaje in qadaitu anhu, kama mimi nitajitolea kumlipia mwenzetu huyu, je, ya Rasulullah, itakuwa sababu iliyokuachisha wewe ni kwamba hakutokezea mtu kulipa, au kwamba yeye ana deni lazima alipe mwenyewe? Atusalli alaihi ya Rasulullah, utasalia juu yake huyu? Qala, mtume akajibu, in qadaita anhu, kama utamlipia yeye, bilwafai, kwa kilipo cha kwamba umemaliza deni lote, huyu hana tena deni mbele ya Mola wake kwamba kuna mtu anamdai. Ama kama utafanya hivyo, sallaitu alaihi, mimi nitamsalia. Mtume alijibu kwamba kama atatokezea mtu kuchukua dhamana ya kwamba atamlipia, basi mimi nitasalia juu yake. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hiyo, fadhahaba Abu Qatadata, akenda Abu Qatadata akachukua pesa, faqada anhu, akamlipia deni lake. Faqala, mtume Akamuuliza, awafaita ma alaihi, je, umetekeleza deni lote ambalo lilikuwa juu yake huyu? Qala naam. Abu Qatada akajibu ndiyo, nimetekeleza. Fadaa Rasulullahi, mtume wa Mungu akamwombea dua Abu Qatada kutokana na kitendo alichokifanya kwa mtu huyo. Fasalla alaihi, na kisha hapo ndo mtume akasalia juu ya maiti huyo. Hadithi hii akhrajahu an-Nasai, ameitoa Imam an-Nasai wa Tirmidhi wa Darimi wa Ibn Majah wa Ahmad wa asiyaqu lahu, na huo mtungamanisho wa maneno kauleta yeye Ahmad, wa isnaduhu, na mategemezi yake hadithi sahihun, ni sahihi, lakini ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoiweka Imam Muslim. Walaisa inda al-akharina, lakini hadithi hii imekuja haikuwa mbele ya wengine dhihabu Abi Qatada, kule kuondoka kwa Abu Qatada, wa wafaun lidaini, na kwenda kulipa deni, thumma salatu ala nabii, kisha mtume kusalia maiti ile. Kuna hadithi nyingine zimekuja kwa wengine haikuja maneno hayo, lakini kwa mwenyewe Abu Qatada alikwenda akachukua deni akalilipa, kisha mtume akamuuliza, halafu mtume akamwombea dua Abu Qatada kwamba kalilipa, na akasalia maiti ile. Hadithi ya tatu, an Jabir radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi, nahwuha, imekuja hadithi kama hiyo. Wazada fi akhirihi, akazidisha katika mwisho wake hadithi akasema hivi: falamma fataha Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam, basi Mwenyezi Mungu alipokwisha kumpa ushindi mtume wake, akampa kuiteka Maka, Baitul Mali ikawa imeingia mali ya kutosha. Qala, hapo mtume akatangaza mbele ya watu akasema hivi: ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi mjumbe wa Mungu, yani Muhammadi, ndiye bora zaidi kushughulika na kila mwenye kuamini kuliko anavyojishughulikia mwenyewe nafsi yake. Mimi mtume wa Mungu na nafasi ya kumshughulikia muumini zaidi. Maneno haya ni makubwa sana na ni pigo kubwa sana la kuwapiga watu wanaozuazua katika dini, wanapata pigo kubwa kwa maneno haya. Akitamka mtume kwamba mimi ni bora zaidi kumshughulikia mu'min kuliko nafsi yake, ina maana mtume kama yuko tayari kulipa madeni yasiyomhusu mwanzo wala mwisho kwa sababu ya mu'min tu basi, vipi itakuwa katika chombo alichopewa na Mola wake kwenda kuwafikishia watu dini? Vipi mtume hali yake hapo itakuwa kwa waumini? Si itakuwa hapo ndo tena mpaka amalizike yote, ila afikishe ujumbe aliopewa na Mola wake, na kila lenye faida na Waislamu lazima awafanyie mtume, lazima waamrishe. Lenye hasara lazima awakataze. Ndo maana ya kusema mimi nitambueni vizuri, hamnijui wengine. Mimi bwana nimepelekwa duniani ni mwenye kushughulikia zaidi haja za wenye kuamini kuliko huyo mwenye kuamini namna anavyojipenda nafsi yake. Basi mie mtume wa Mungu nampenda zaidi. Mimi mtume wa Mungu nina majukumu zaidi juu ya mu'min kuliko yeye mwenyewe anavyojishughulikia. Fahamu vizuri mu'min, hakuna lolote lenye faida na wewe huko katika mapato ya akhira ila mtume wako amekuamrisha, amekuonyesha, amekufahamisha. Na hakuna lolote ambalo lina hasara na wewe kuhusu akhira na hata duniani hapa ila mtume wako amekuwekea wazi, amekukataza, amekufahamisha, amekuonyesha kila kitu, kwa sababu yeye ndo kaletwa bora zaidi kushughulika na haja zako kuliko wewe mwenyewe. Usije ukadhani pako pahala mtume wa Mungu haja yako hajaiona, upite ukivumbua vumbua, ukiokota okota jaani, ibada hii itanifaa hii, ibada hii itanifaa hii, ikawa unabahatisha tu, unabahatisha tu, hii nzuri, hii haina ubaya hii. Mtume wako yupo, kaletwa kwa ajili yako wewe, tena linamshughulisha zaidi jambo lako kuliko namna linavyokushughulisha wewe mwenyewe. Hata deni lako mtume atalishughulikia kulilipa vile vile.
Mtume akatangaza, ana mimi aula bikulli mu'minin, ndiye bora zaidi kushughulikia hali ya kila mwenye kuamini, min nafsihi, kuliko hata anavyojishughulikia yeye mwenyewe. Sasa natangaza hivi, faman taraka dainan, basi yoyote ambaye ameacha deni, fa alayya qadauhu, ni juu yangu mimi Muhammad kulipa deni hilo, juu yangu mimi, yeye asishughulike. Lakini waman taraka malan, kama mtu kaacha mali, basi ninasema fali warathatihi, mali hiyo wairithi warithi wake, ama deni naachieni mwenyewe, nitashughulika mimi kulipa madeni ya wenye kuamini. Mtume katika uhai wake akawa analipa madeni ya wenye kuamini, anatoa mali katika baitul mal, tena katika sehemu yake ile khumsi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, moja katika fungu matano, mafungu matano, fungu moja anachukua yeye, basi fungu hilo hilo analipia madeni ya watu, fungu hilo hilo anawapa mayatima, fungu hilo hilo maskini za Mungu, fungu hilo hilo kila mtu ambaye ana haja, basi fungu hilo hilo Mtume anashirikiana nao watu, fungu hilo hilo moja. Mafungu manne yote si yake, wanagawana maswahaba, lakini fungu moja hilo Mtume akilipa madeni ya watu, fungu hilo hilo. Yeye kaondoka duniani, la lahu wala alaihi, hakuwacha chochote wala hakuna kitu mzigo juu yake, kaondoka mtupu kabisa. Na hata dinari 7 zilizobaki nyumbani kwake, alipokuwa katika sakaratul mauti, anauliza kwa mkewe, kam baqiya min mali, kiasi gani Aisha katika mali yangu? Tazama, tazama ndani vizuri, ndo ninakwenda sasa hivi mimi nisije nikakata roho hapa sasa, kuna kitu ndani mimi nimekiacha, kwa sababu mitume hususia hawana ruksa ya kurithiwa mali. Alikuwa anaogopa mtume Mwenyezi Mungu kuja kuacha japokuwa dinari 7, wakagombania wakeze au wanawe au nani au nani. Mitume hawarithiwi mali, kwa hivyo ni bora zaidi waondoke hawana kitu. Alipojibiwa kwamba kuna ndani 7 dananir, akampa amri mkewe, tasaddaqi bihinna ya Aisha, toa sadaka haraka pesa hizo ewe Aisha. Kaifa yalqa Muhammadun rabbahu, vipi atakutana Muhammad na Mola wake? Wa fi baitihi 7 dananir, na katika nyumbani kwake kuna dinari 7. Atakwenda vipi? Kwa uso gani? Yani cheo cha mitume hicho. Asija kadhani hapo na mtu mwingine vile vile naingia hapa, ni katika mambo ya khususia. Mtume hatakiwi kurithiwa mali. Tayib. Basi mtume alipopata ushindi akapata mali, alitangaza hivyo, akasema deni juu yangu mimi, fa alayya qadauhu, ni juu yangu mimi kulilipa. Lakini waman taraka malan, ama aliacha mali, faliwarathatihi, mali ni kwa ajili ya warithi wake, deni juu yangu mimi. Mtume yuko tayari kulipa deni lako. Je, unamuonaje katika chombo alichopewa na Mola wake atufahamishe kila lenye kheri na sisi ibada nini? Atakuwaje mtume hapo? Nafikiri wewe kamaliza pumzi zake, kamaliza nguvu zake, kamaliza mapenzi yake yote kututandikia njia nyeupe ya kuelekea peponi. Laisa min amalin, kisha katangaza waziwazi, hakuna katika amali yoyote allati tuqarribukum ila aljanna, ambayo itakusogezeni muipate pepo, illa qad amartukum bi, isipokuwa mimi mtume wa Mungu nataka mniamini kwamba nimeshakuamrisheni. Mkiona hamna amri yangu, jambo halimo, sikulisema, sikulitangaza, halina faida na nyinyi, mtapoteza wakati bure, mtapoteza mali bure. Mimi mtume wenu sijabakisha chochote cha kukupelekeni peponi. Laisa min amalin billati tuqarribukum ila aljanna illa qad amartukum bihi, wa laisa min amalin allati tuqarribukum ila an-nari, na hakuna amali yoyote ambayo itakupelekeni motoni illa qad nahaitukum anhu, isipokuwa mimi amali hiyo nimesha kukatazeni, sijabakisha chochote katika hayo. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimlia Abu Daud wa Nasai biisnadin sahihin, kama tegemezi sahihi, ala sharti shaykhaini, Juu ya sharti walioitaja mashekhe wawili. Walahu tariqun ukhra, na hadithi inayo njia nyingine, an Jabirin, kutokana na Jabir, biziadatin ukhra, kwa ziada nyingine ya maneno ambayo waqad taqaddama, imekushawahi kutangulia huko nyuma tunakotoka. Hadithi ya nne kuhusiana na habari ya kusalia wenye madeni. An Abi Hurairata, kutokana na Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anasimulia kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kana yu'ta birrajuli almayyiti, alikuwa akiletewa mtu ambaye kishakufa, alaihi dainu, juu yake kuna deni anadaiwa. Fayasalu, mtume kama kawaida yake huuliza kwanza, hal taraka lidainihi, ameacha kwa deni lake huyu, min qada'in, chochote cha kulipia. Fa in huditha, kama atasimliwa, annahu taraka wafaan, kwamba maiti huyo ameacha cha kulipia, salla alaihi, anasalia mtume maiti hiyo. Wa illa, na kama hakuacha, qala wa illa, kama hakuacha, fala. Siku za mwanzo mtume alikuwa hasalii, kiasi cha kuonyesha tu kwamba hili jambo ni zito, muislamu asidharau, asipende pende kudaiwa daiwa hivyo hivyo, halafu akawa hajali, akawa anaweza kulala na kuamka na kula akishiba, na kumbe kuna madeni anamdai watu. Sheti aone dhiki katika moyo wake kwamba anadaiwa. Wakati huo mtume alikuwa akisema sallu ala sahibikum, msalieni nyinyi juu ya mwenzenu huyu. Lakini falamma fataha Allahu alaihi alfutuha, wakati Mwenyezi Mungu alipompa ushindi mbalimbali, qala, hapo ndipo mtume akatangaza, ana aula bilmu'minina, mimi ni bora zaidi kushughulikia na haja mbalimbali za wenye kuamini, min anfusihim, kuliko namna wanavyojishughulikia nafsi zao, fi dunya wal akhirah, tena haja hizo katika dunia na akhira, mimi utanikuta niko mbele zaidi. Taraka malan, lakini aliyeacha mali, fahuwa liwarathatihi, mali hiyo yende kwa warithi wake, wagawane mayatima mali, lakini deni nachieni mwenyewe mtume wa Mungu nitalipa. Hizi ni siku za usoni. Siku za mwanzo mtume alikuwa akionyesha uzito wa jambo, alikuwa anaacha kusalia jeneza ile ya mtu ambaye hakuwacha kulipiwa deni lake lile, kiasi cha kuwaonyesha watu hali ilivyo juu ya deni. Deni kitu kikubwa, yani haki al-adami. Lakini siku za baadaye mtume akawa yeye kachukua dhamana ya kulipa deni hilo. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii kaitoa Imam Bukhari wa Muslim wa Nasai wa Ibn Majah wa Tayalisi wa Ahmad, wa siyaqu li Muslim, na ule mtungamano wa maneno kaja nao Muslim, wa ziyadatani lil-Bukhari, na ziada mbili katika hadithi hiyo za Imam Bukhari, wa li Ahmad al-ula minhuma, Ahmad bin Hanbali amekuja na ile ziada ya mwanzo katika hizo mbili. Wa akhraja minhu, na akatoa vile vile Ahmad katika hadithi hiyo, ma huwa min kalamihi sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo ni katika maneno yake mtume. Katoa vile vile Tirmidhi wa sahahahu, na akasahisha Tirmidhi, wa Darimi wa Tayalisi wa Ahmad, akatoa binahwihi, mfano wa hadithi kama hiyo. Wa huwa riwayatun li Muslim, nayo pia ni riwaya ya Muslim. Wa kadha al-Bukhari, na pia Bukhari kaitoa hadithi hiyo bialfadhin mutaqariba, kwa matamshi ambayo yanakaribiana katika maneno yake, min turuqin kathira, tena kutokana na njia nyingi, si moja, lakini zote an Abi Huraira, kutokana na Abu Huraira. Waqala Abu Bishri Yunus, na akasema Abu Bishri Yunus ibni Hubaib rawi Musnad Tayalisi, ambaye yeye ni msimuliaji wa Musnad ya Tayalisi, aqiba alhadithi, akasema nyuma hadithi hii kwamba sami'tu Abal Walidi, nilimsikia mimi baba yake Walidi, yani Tayalisi ndo yake Walidi huyo, nimemsikia yakulu akisema bidhaa, kwa ajili hiyo ya hadithi ya mtume hii ya sasa hivi tuliosoma, nusikha, ndo maana imefutwa au zimefutwa tilka alahadithu, hadithi zote zile ambazo allati jaat ala Alladhi alayhi dainu, ambazo zilikuja juu ya ambaye ana madeni, zote hukumu yake zimefutwa. Sasa hukumu ya kuacha kusalia imekuwa basi, sasa ni kusaliwa, na Mtume kachukua dhamana yeye mwenyewe kuwalipia. Na kama akitokezea Muislamu pale akasema kwamba mimi nitalipa deni la huyu marehemu, basi pale pale Waislamu wasitie shaka, sasa ni kusalia tu, hata mtu akidaiwa vipi. Ila Mtume alikuwa hakubali mpaka aulize, jamani, maiti hii mnataka mimi nisalie, deni nalo inalo, basi achukua dhamana pale. Akitokea Muislamu mwingine kulipa, hamkatazi Mtume, anaambia ruksa kumlipia, lakini Mtume humwombea dua huyo mwenye kutokezea kumlipia, humwombea dua sana, maana anamnusuru mwenzake na kuadhibiwa. Kwa hivyo kutangazwa pale katika mazishi kabla ya kusalia, kama watatokezea wenyewe wafiwa waseme kwamba twachukua dhamana kwa yoyote ambaye anamdai maiti huyu kabla ya kusalia, sisi tuchukua dhamana ya kulipa madeni yake. Wakileta tu madai yao kwa ushahidi kamili, wakiwa na kila kitu ambacho hakina wasiwasi, basi na wakikubali wenyewe wale wafiwa wakikubali, basi maiti ameondoka kabisa na jukumu, anakwenda Mola wake, mbele ya Mola wake akiwa safi kabisa, mwenye kuridhiwa na mwenye kupokewa. Sasa tunaingia katika ukurasa nambari 87 ambapo tutaingia na asadisu, jambo la sita ambalo hilo litakuwa na maudhui as-salatu fi qabrihi. Kuna hukumu ya kwenda kuswali pale kwenye kaburi kwa dharura ambayo imetokezea, mtu hakupata kusalia jeneza la mwenziwe sana, jamaa yake sana, au mwalimu wake au mwanafunzi wake, kaja kapata habari kwamba kishakufa zamani gani, kwani fulani yupo hayupo, ala, lini mambo haya? Toka juzi. Nipelekeni. Nani anajua kaburi lake lilipo? Yule pale anajua, basi nipelekeni kwenye kaburi lake. Na mtu anaweza pale kusalia sala ya jeneza, lakini kwenye kaburi pale, sio sala ya kuinama na kusujudu na kuitadil. Sala za fardhi hizi hazifai. Ama sala ya jeneza tutaona sasa namna gani hukumu ya mtu ambaye alikosa kumswalia mwenziwe, na kwamba akaona sitaki akose dua zangu mwenzangu, namna nilivyomkinai, namna alivyokuwa wangu, itakuwaje mimi nisitoe kalima yangu kumswalia yeye? Basi anaweza kwenda mtu mpaka kaburini akaenda kasalia pale, lakini sala hiyo ya jeneza tu. Lakini kabla ya hapo kwanza, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo la sita katika mambo ya kuswalia watu wenye matatizo kama madeni vile, au hawana madeni, lakini sasa hii ni maudhui maalum. Kama mtu amekosa nafasi ya kumswalia mwenziwe itakiwavyo kabisa, min qabli dafnin, kabla ya kuzikwa maiti, an yusalla alaihi, kwanza pasaliwe maiti yake. Hilo ndo sheria ilivyo. Au salla alaihi ba'dhuhum, au kama wamesalia juu yake baadhi yao, duna ba'dhin, bila ya wengine, basi fayusalluna alaihi fi qabrihi, wanaweza kwenda wakasalia maiti ya mwenzi wao kwenye kaburi lake. Lakini mfumo wa kusalia pale kwenye kaburi iwe hivi: ala an yakuna alimamu, kwamba imamu atakayeongoza swala pale kwenye kaburi, fi surati thania, katika hii sura ya pili ya kusalia mara ya pili, awe mimman lam yakun salla alaihi, ni miongoni mwa wale ambao hawakusalia kule mwanzo. Ama kama kisha salia hataweza kuwa tena imam pale akasalia mara ya pili. Sharti yake iwe hivyo. Wa fi dhalika, na katika jambo hili, ingawa itakuwa ni geni kwetu kulisikia, ahadithun, kuna hadithi nyingi mashuhuri sana jambo hilo. Wa fi dhalika, katika jambo hili, ahadithun, ziko hadithi nyingi. Ya kwanza katika hadithi hizo, an Abdullah ibn Abbas, ni kutokana na Abdullah ibn Abbas Radhiyallahu anhuma qal, Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema hivi: mata rajulun, alikufa mtu mmoja. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauduhu, na alikuwa mtume ana kawaida ya kwenda kumkagua katika ugonjwa wake kila siku, au siku moja akikaa, siku ya pili anakwenda kumtizama. Alipokufa mtume hakuambiwa, fadafanuhu billaili, wakamzika usiku usiku watu mtu huyu. Falamma asbaha, kulipopambazuka asubuhi, aalamuhu, ndipo alipomjulisha bwana mtume kwamba yule bwana yule uliokuwa ukija kumkagua kila siku kishakufa, tumzika usiku jana. Faqala, mtume akakasirika kwamba kuna muislamu amekosa dua yake mtume, hakusimama pale kumswalia. Liangalieni vizuri jambo la kusimama mtu kumswalia ndugu ya muislamu, liangalieni ule uzito wake ulivyo. Hasara ambayo kinyume chake ni kwamba sisi huenda pale mazikoni wengi tukakaa nje ya msikiti, wakamswalia wengine watu wawili watatu. Huko mashamba kumezidi huko, hapa mjini afadhali kidogo, lakini ziko sehemu vijijini huko ni kwamba hata watu 7 pengine wasifike. Waliobaki wote kuna watu kama 3,000 hivi wamejitenga. Si kama wanayo sheria hivyo kujitenga, hawana kabisa. Si kama wao ni wasomaji wamejiengua pale kwa sababu labda yule maiti labda si mtu mwema, labda kafa na ule. Hapana, pengine kafa mtu ambaye ni mtu khamsa salawati, mtu ambaye ni mwema kabisa, lakini wao wamejitenga kwa sababu hizi. Ima wanasema mie nguo zangu sasa hivi haziswali. Haziswali nguo zangu sasa hivi mimi. Shabash. Muislamu unakubali kuishi kuwa nguo zako haziwezi kuswali, eh? Lakini nguo hizo kwenda kutazama mechi ya football zinaingia ndani hizo. Nguo hizo kwenda kwenye disco zinakwenda hizo. Nguo hizo kwenye happy birthday to you inakwenda nguo hizo. Na nguo hizo kwenda pahala popote pengine, hata kama atakuita mfalme, president, zinaingia hizo, ikulu inakwenda hizo. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hazifai. Kusimama ukamsalia mwenzako pale hazifai. Hii ndio jawabu na jibu ya mwanzo. Jawabu nyingine itakuwa mimi sijui namna ya maiti yanavyosaliwa. Oh, hapo ulipo Muislamu miaka 40 na hujajua bado kusalia maiti. Hiyo ndo aibu gani sasa nataka kuisema wewe? Mbona umehifadhi mambo tele kifuani mwako yaliyokuwa mengine yana manufaa na mengine hata manufaa hayana. Umehifadhi mambo ya upuuzi upuuzi tu basi, mashairi, sijui kitabu cha Barazanji unakijua sana. Akianza mtu athiri moja akianza, utakwenda athiri nzima unamaliza. Kila akianza sura shairi ile wewe unamaliza. Halafu unakwenda kusema kusalia maiti hujui, hukuhifadhi zile adiia ambazo anatakiwa aombewe maiti hujui. Hiyo itakuwa ni sababu nyingine ambayo imeweka watu nje kusali. Moja ni kwamba wenyewe hawasali na mpaka nguo zake pale, ina maana amepita akifanya haja ovyo, kama vile mbuzi, kama vile ng'ombe, kama vile mbwa. Yaani hakukuwa na kustanji, ndiyo maana nguo zake hazisali. Alikuwa hastanji akienda haja. Hakadha imekuwa yeye na mbuzi tofauti yao ndogo sana, labda yeye kwamba labda kavaa nguo pale, mbuzi hakuvaa nguo, lakini haja imemshika uchochoroni pahala hivi, njiani, mbele za watu hivi, kafanya haja yake pale, kisha kaeka saa kumta katia surualini toka. Hakuna kustanja, kuna chochote hakadha. Ndiyo maana akasema nguo zake haziswali. Tizama uzito wa kumswalia mtu namna ya mtume wa Mungu ulivyomkaa kifuani. Anasemaje? Ma manaakum, kisha hamaki mtume, nini kilichokuzuilieni antuallimuni, hata msinijulishe mimi kifo cha fulani, wakati mnajua nyinyi mimi ninakwenda kumkagua kila siku pale. Mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi dua yangu ndo shufaa ya moja kwa moja mpaka yaumul qiyama, guarantee nishampa Muislamu mimi certificate ya peponi nikimswalia mimi.
Halafu mimi mnanikhini, mimi sina habari kama fulani kafa hakupata sala yangu mimi. Qalu, wakajitetea masahaba wakasema, kana lailu ya Rasulallah, tulivyoona sisi fikra zetu ulikuwa ni usiku ule. Wa kanat dhulmatu, halafu isitoshe usiku wenyewe ulikuwa wa giza, si usiku ambao mwezi. Fakarihna, basi tukachukia sisi, annashuka alaika, kukutia mashakani juu yako Mtume, tukuamshe saa za usiku, usiku wa giza, wewe una mambo mengi ya Rasulallah, una kazi ya kuwaongoza umma, kesho tukiamka asubuhi pengine vitokezee vita, uende vitani, pengine usingizi hukupata uzuri, una kazi kadhaa wa kadhaa, tunakuonea huruma ya Rasulallah. Tukaona asiambiwe mtume, asiambiwe mtume. Hizi ndo fikra zetu kwa nia nzuri kabisa. Mtume alikubali kujitetea kwao, lakini hakukubali kwamba yule Muislamu akose dua zake. Faata qabrahu, mtume akenda mpaka kwenye kaburi lake, fasalla alaihi, akamsalia pale kwenye kaburi, salatul janaiza, akamsalia pale. Qala, anasema ni kusimulia hadithi Ibn Abbas, faammana, akatupanga sisi mtume swafu, faammana, akatuongoza yeye mwenyewe mtume akawa ndo imam, wasaffana, na akatupanga sisi khalfahu, nyuma yake tukajipanga. Wa ana fihim, na mimi Ibn Abbas anasema nilikuwa ni kati ya hao waliosalia. Wa ana fihim, na mimi nilikuwa ni mmoja miongoni mwao. Wakabbara arba'an, mtume akatoa takbira nne kama kawaida anavyowasalia watu swala ya jeneza, akatoa takbira nne vile vile kama kawaida. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa ashughulike na jambo la kumsalia nduguye pindi akifa. Yule nduguye yuko kwenye masisi alhaja, anahitajia sana usimame pale kwenye jeneza lake, au kama utakosa kwenye kaburi lake kujipanga pale kumsalia, anahitajia sana. Mtume akasema wakitimia watu kama 40 hivi ambao la yushrikuna billahi shay'a, kwa sharti kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, wakasimama pale kwa haki hasa, dua wanatoa ndani ya moyo kwamba wanamwombea mwenzao dua zile ambazo anaombewa maiti katika swala ya jeneza, basi anasema Mtume kwamba Mwenyezi Mungu atakubali maombi yao bwana, atakubali kama yule mtu anazo amal za kuweza kuombewa, yale machache aliyonayo ya kasoro kasoro za kibinadamu, Mwenyezi Mungu atakubali maombi yao na wataweza kumuondoa katika hilaki mwenzi wao na kumweka pahala pazuri. Muhimu sana hilo, lakini watu hawaendei kusalia katika mazishi, wanaendea mengine maskini. Kwa upande wa wanawake maziwa yameingia maji kabisa. Kwa wanaume haijambo kidogo. Orodha wenye kusalia sasa hivi siku hizi ni kubwa sana kiasi ambacho watu wanasikia mengi, watu wanasoma sana sasa vitabu vya hadithi hivi. Haijambo sasa maiti anasaliwa na Waislamu, misikiti inajaa tele mpaka nje. Lakini kwa upande wa wanawake zero, hakuna kitu, hawalielewi jambo gani wameliendea pale. Kubwa wanaloheshimu ni kuvua viatu kwenda miguu chini pale mazikoni, ndo kubwa sana. Tuna viatu kushavivua zamani. Jengine ni kwenda kuangua lio, kushindana kwenda kuangua kilio. Anamhimiza mtu mwenzake, anza wewe, anasema mimi sina kitu. Ehe, itakuwaje sasa hivi hapa? Ndo tunaona mazikoni hapa sisi sasa, kafa mtu hapa, sio kafa bata huyu, huyu binadamu. Wao wanaona kule kumpigia makelele, kule kumlilia, ndo wamemzika vizuri, ndo mtu kaliliwa, maanake anapendwa sana. Hamumpendi mkimpiga makelele, we mnamzomea, mnampa hilaki. Almayitu yuadhabu bibukai ahlihi alaihi, maiti huadhibiwa bwana kwa kile kilio cha sauti cha watu wake. Madhali kama hakuwakataza, madhali kawahusia wamlilie, madhali alikuwa akijua kwamba hawa hawakusoma dini, hawa watafanya fujo, hakuwaambia kitu, na yeye ataingia kwenye mchango ule, atakuwa ameshirikiana nao. Na hasa hasa hapo linapotoka jeneza kwa upande wa wanawake, ndo hakuna kitu chochote chenye maana.
Wamekaa kitako pale vichochoroni pale Chekwa mpaka mitaani kote kule, kubwa walifanyalo barazanji, wakitoka katika barazanji madihi, wakitoka madihi, alimradi wanasoma mashairi, vitu ambavyo maiti havimsaidii chochote. Wakeze Mtume walikuwa wakisema kusema kwa masahaba, lipitisheni hapa kwanza jeneza lake, kama tutavyoona mbele tunakwenda huko. Kwanza mpitisheni hapa tusalie sisi, huko hatuji kwa wanaume sisi. Mpitisheni hapa, kina Aisha wanadai hapa apate dua zetu kwanza sisi wanawake. Linakwenda jeneza mbele ya wanawake, wanasalia, halafu wanapelekea wanaume, au wakati mwingine wanasalia wote, wanaume wanakaa nyuma vile vile, wanawake wanakaa nyuma na wanaume mbele. Lakini haya mambo kwetu sisi ni kama mtu akisikia kwamba wanawake wasali anaona kama ni ajabu, jambo jipya, hajapata kuona, hajapata kusikia. Oh, wanawake wasalia maiti hakadha. Muislamu yuko mbali, yuko huko shimoni, analia kwenye kisima huko mbali kabisa, anataka asaidiwe, apelekewe kamba, apelekewe nini, avutwe, yuko mbali, manake hajui chochote katika dini. Kwa upande wa wanawake mambo yameharibika zaidi, wanayafanya mambo na kupoteza muda mrefu pale yasiyomfaa maiti kabisa, bali wamezua katika dini ya Mwenyezi Mungu. Basi hapo toke jeneza hapo ndo linapelekwa kwenda kusaliwa. Allahu akbar! Hapo ndipo utapoona ukafiri na uchimvi na kila aina ya balaa. Maiti utamwona anazomewa, anazomewa kabisa, maana kile kilio si kilio cha kweli, cha uongo. Baada ya robo saa pale hakuna hata mmoja analia, wanacheka bukheri na kusemana. Lakini pale wakati na walikuwa hawalii, lakini wakati wa kutoka jeneza pale kuna watu hupanda mashetani kabisa, ikabidi wachukuliwe, hawanafahamu, woi woi we woi we, na makelele makelele ya kuzomea hasa. Wallahu almusta'an, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutaka msaada. Kwa hakika dini hapa imeharibika sana. Kwa upande wa wanaume afadhali sana, na baadhi ya mahala katika wale wanaosoma soma wanawake wanajitahidi maskini kuwafahamisha watu. Unahudhuria kwenye maziko, unaridhika moyo wako, hakuna sauti hata kui kutoka, jeneza linatoka, watu wote kimya. Kama utasikia kitu, basi unasikia mmoja anasema, Mwenyezi Mungu mrahisishie njia yake, Mwenyezi Mungu mpe wepesi. Hajam, hayo ndio yanofaa hayo. Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi, hayo ndo yanofaayo. Sauti ikitoka itoke sauti ya kumwombea, ama jingine haifai kabisa, maiti mtamdhuru. Bas hadithi tuloisoma akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari wa Ibn Majah, wasiyaqu lahu, na ule mfuatano wa maneno ni wake yeye huyo Ibn Majah, warawahu Muslim, na akaisimulia Muslim hadithi hiyo mukhtasiran, kwa ufupisho kaileta. Wakadha An-Nasai, vile vile Imam An-Nasai kaitaja hadithi hiyo, wa Tirmidhi wa Ibn al-Jarudi fi al-Muntaqi, yeye kaitaja kwenye kitabu Muntaqi, wal Baihaqi wat-Tayalisi wa Ahmad, na Ahmad kaitaja. Wa ziyadatu alula lahum, ama ziada ya mwanzo ni ya wao wote. Walilbukhari fi riwayatin, na kwa upande wa Bukhari kwenye riwaya nyingine ameitaja. Waziyadatani alakhiratani lahu, ziada mbili za mwisho ni zake Bukhari. Walilbaihaqi, na kwa upande wa Baihaqi. Walimuslim wanasai alakhira, wao ni ile ziada ya mwisho. Hiyo ni hadithi ya mwanzo yenye kuonyesha kufaa waliokuwa wamekosa kusalia jeneza la mwenzi wao, wanaweza kwenda hata kaburini, wakenda wakampa dua zake pale, wakatoa takbira vile vile kama sala jeneza. Mtume kaongoza sala kama hiyo kwa hadithi Ibn Abbas, na Ibn Abbas nilikuwa niko mimi nyuma yake, ni miongoni mwa waliosalia sala hiyo. Ya pili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutokana na Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema anna mraatan, kuna mwanamke mmoja Saudaa, akijulikana kwamba ni bibi Sauda. Kanat, bibi huyu taqumu, Alikuwa akisimamia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, taltaqitu alkhiraka, akiokota okota vitambaa vidogo vidogo, wal ayadan, na takataka, min almasjidi, kutoka msikitini. Ndo kazi yake mwanamke alikuwa anavizia time ambazo msikiti mtupu mweupe hauna watu, basi yeye anaingia nyumba ya Mwenyezi Mungu anaisafisha, kama kuna takataka, vitambaa vidogo vidogo, pamba pamba, kitu gani, anaokota moja moja anatupa nje, kisha anaofukiza msikiti, anaosafisha. Wakija watu wanakuta nyumba ya Mwenyezi Mungu yanukia vizuri. Mwanamke huyo kazi yake ilikuwa hiyo. Famatat, ikafika wakati wake wa kuondoka duniani, akafariki mwanamke. Fafaqadaha an-nabiyu, mtume akaona kampoteza mwanamke huyo, hamuoni, na hali ya msikiti ilibadilika kiasi fulani, hayuko yule mwanamke ambaye akishughulika na kazi ile. Fasaala anha, mtume hajakubali, akaulizia habari ya mwanamke huyo baada ayamin, baada ya siku mbili tatu. Faqila lahu, pakasemwa kuambiwa mtume, innaha matat, yule mwanamke ameshafariki. Faqala, mtume kwa mara nyingine akahamaki tena vile vile, akasema hala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkuwa nyinyi mwenye kunijulisha mimi kifo chake mwanamke yule? Qalu, wakajitetea masahaba wakasema, matat min al-laili, mwanamke alikufa usiku, wadufinat, na akazikwa. Na sisi wakarihina an nuqidaka, tulipokuja nyumbani tuliambiwa umelala baada ya Isha, tukachukia kukuamsha wewe. Faqala, anasema mwenye kusimulia hadithi, fakaannahum sagharu amraha, kama kwamba masahaba walilidhalilisha jambo lake mwanamke yule, walimuona mtu wa kawaida, labda si mtu mkubwa sana mbele ya mtume au mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe mtume alikuwa akimjali sana yule bibi na kazi yake tukufu ya kulinda nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuisafisha. Wao fakaannahum sagharu amraha, kama kwamba waliliona ni dogo jambo lake mwanamke yule, wakaona haina haja hata mtume kuamshwa. Faqala, mtume akaonyesha ukubwa wake jambo yule mwanamke yule, akamwambia dulluni, haya kanjiulisheni, ala qabriha, liliko kaburi lake. Fadallauhu, wakenda kamuonyesha. Faata qabraha, bwana mtume akenda kwenye kaburi lake. Fasalla alaiha, akasalia sala ya jeneza kwenye kaburi la mwanamke yule. Thumma qala, kisha mtume akasema, ili watu wafahamu jinsi gani umuhimu wa kumsalia ndugu yao, hususan yeye bwana mtume kwa wale masahaba wakati ule. Akasema hivi, thumma qala, kisha akasema, qala Thabitun, akasema Thabit ambaye ahadu ruwati hadithi, ni mmoja katika wenye kusimulia hadithi hiyo. Inda dhaka, wakati huo, au fi hadithin akhar, au katika hadithi nyingine, akasema mtume sasa, jamani, inna hadhihi alqubura, hakika makaburi haya mnavyoyaona haya, msiyaone hivi haya, mamluatun dhulma, haya ni yenye kujazwa ndani yake kiza ambacho huwezi kukipigia mfano wake kiza hicho. Usije ukadhani kiza chenyewe ni kile cha kuzimiwa taa, nyie mkaona sawasawa na kaburini. Wapi, hakilingani. Hicho ni kiza, kiza cha kwelikweli, sio maskhara. Huo ni mji, mji wa hatari au ni wa furaha? Haya makaburi haya bwana yamejazwa kiza kikubwa ndani yake, ala ahliha, juu ya watu wake. Wa inna Allaha azza wa jalla, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyeshinda, munawiruha lahum, huyatia nuru makaburi hayo kwa hao waliozikwa, bisalati alaihim, kwa zile dua zangu mimi mtume wa Mungu juu yao. Akifa Muislamu, nambieni jama, makaburini na kiza umo, nipeni nafasi niwatilie nuru watu, dua zangu mimi nuru yao ndani mle. Waliobahatika kusimama mtume wa Mwenyezi Mungu kuswalia, kwa hakika walibahatika kweli kweli. Maana guarantee mtume anawatilia nuru, kiza chote kinaondoka kile.
Mtume akahimiza kwamba asije akafa mtu mkanificha, nambieni haya, nipelekeni kaburini kwake. Kapelekwa Mtume akasalia, kisha akawaambia ya kwamba haya makaburi jamani, kiza tele ndani yake, na sala zangu ndizo zitakazofanya makaburi yanawirike. Kisha Mtume katika hadithi nyingine alimuuliza mwanamke yule, nini hali yako mbele ya Mola wako mama, hebu niambie. Mwanamke aliyekuwa akishughulika na msikiti kuusafisha akamjibu Mtume akamwambia, hali yangu wallahi inachekelea Mwenyezi Mungu namna alivyonipokea, na hivi sasa hivi niko mimi ndani ya msikiti huko niliko. Mwenyezi Mungu amenijengea nyumba kama msikiti ule ambao nikiushughulikia. Hivi sasa hivi nasema na wewe, basi niko ndani ya msikiti bukheri, naona raha bila ya kiasi, malipo yangu yote nimeyaona. Mimi nikidharau jambo dogo nikilifanya, kumbe Mwenyezi Mungu kaniwekea kubwa sana. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Ibn Majah wal Baihaqi wasiyaqu lahuma, na ule mfuatano wa maneno ni wao wote wawili, wa Tayalisi wa Ahmad min tariqi Thabit al-Bannani, katika njia Thabit al-Bannani an Abi Rafi' anhu, kutokana na Abi Rafi' anhu. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tukija tutaondokea hapa hapa. Wa innama athartu siyaqa almadhkura, tutakuja kuondokea katika maneno hayo.